Leo nimefika KU, more specifically KM. Tujue hii biz ya PS iko vipi, huyu msee aliinvest do ngapi, ye huenda home na how much, is it a good business? Let's find out.
My name is Francis and nafanya kazi ya PlayStation hapa KU side ya KM. Challenges zenye si hupata ni makarao sana sana, ando hukuja kusumbua kama students zenye wayuko juu place yenye kazi iko ni mahali students wanaishi, so wakifunga shule unapata saa hiyo hakuna kazi vile. My initial investment ilianza na 400K, hiyo nilikuwa na PS 4 na screen 4. Alafu sasa nikatengenezesha viti, nikafungulia kazi Githurai na license zote zilikuwa hapo. Kuna kazi ingine nilikuwa before, ilikuwa inanisaidia ku save pesa kidogo. So pia mimi nilijinyima miaka kadhaa. Kuna time yenye students wako na kuna time yenye wako. On a good day yenye wako, unaweza pata 4045. On a bad day unaweza fikisha 2000, 2300 huko. Kwa hiyo 45 unapata per day naweza chenye tu nitatoa ni 300 ya token, 300 ya rent, alafu kitu kama 100 kukula ukiwa kazi. Juu hapa uendei stock ufanye nini? So profit yote inaingia hapa tu ni yako. Chenye napendea hii kazi yangu ni freedom. Niko na freedom sana. Lakini pia usikae na raha sana, usikae hivyo sana, juu customer atapotea. Communication skills zako zikuwe vizuri, una relate na watu vizuri, juu hivyo ndio utaita macustomer kwako.
Hope umepata motivation kutoka kwa hiyo story. So we kama youth sikae hapo hivyo home bila kitu ya kufanya. MESH ni platform inasaidia youths kupata business ideas, ndo at least tujijenge si wote, si ndio? So comment hapo hivyo chini ni biz gani ingine MESH inafaa kureview next.